Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo mpaka sasa inaendelea ku trend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na taarifa ambayo inahusiana na kocha wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi ambaye anaifundisha klabu hiyo mpaka sasa kufungashiwa mikoba mwishoni mwa msimu huu. Bana, taarifa kamili tuko nayo hapa, ni kusihi kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, nikukaribishe kabisa uendelee kutulia nasi katika dakika zote tutakazoketi hapa, lakini kitu cha msingi ambacho naweza kukusia ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua chimbo la michezo iliyobaki ni moja. Ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo kila siku kila wakati. Moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikizunguka sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kocha wa Al Ahly ambaye amefungashiwa mikoba yake kwa kosa la kutoifikisha klabu hiyo katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kitendo ambacho kimewafanya mabosi wa Al Ahly kumfungashia virago kocha huyo na kwenda kutafuta changamoto zingine. Bana, Al Ahly walitolewa katika hatua hizo na Mamelodi Sundowns nyumbani kwao Misri hapo, ambapo mchezo ulichezwa na Mamelodi Sundowns wakafanikiwa kutinga hatua ya fainali. Undani wa taarifa hii uko hivi. Bana, si mnamjua Maurice Cole ambaye pia ni kocha aliyekuwa kocha wa Al Ahly ambaye hivi karibuni wamemalizana na klabu hiyo ya Al Ahly mara baada ya kushindwa kufuzu katika hatua ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika CAF. Tayari ameanza kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Young Africans kutokana na kwamba kocha huyo amefungashiwa vilago katika klabu hiyo ya Al Ahly kutoka pale Misri mara baada ya kuwepo kwa mawasiliano ya chini chini ambayo yanakuwepo kati ya klabu ya Young Africans na mawakala wanaomsimamia kocha huyo. Kocha huyo anasifika kwa soka la kisasa lenye kasi na umiliki mkubwa wa mpira huku nidhamu ya hali ya juu na ikiwa ndo kipaumbele chake. Rekodi za kocha huyu ni kubwa sana ambazo amezitengeneza katika klabu hiyo ya Al Ahly na pia ameipa mafanikio makubwa sana licha ya kwamba ameshindwa kufuzu katika hatua ya kombe la mabingwa barani Afrika CAF, kitendo ambacho kiliwafanya mabosi wa klabu hiyo kumuondosha. Lakini katika rekodi zake ambazo amezitengeneza katika klabu hiyo unaambiwa kwamba amechukua kombe la Egypt, kombe la ligi kuu Egypt mara mbili, lakini akichukua CAF Champions mara mbili, akichukua Egypt Cup akichukua pia mara mbili, lakini Egypt Super Cup akichukua mara nne, FIFA International Club akichukua mara moja, lakini pia Club World Cup akiwa na medali ya Club World Cup. Lakini kocha anayeitumikia klabu ya Young Africans kwa sasa Miloud Hamdi inaeleza kuwa hatoshi na kwa msimu ujao hatokuwa katika sehemu ya kikosi hiko katika msimu ujao, kwani Yanga Sports Club walimpatia klabu hiyo kwa muda mfupi ili kumalizia michuano ya ndani kwa msimu huu wa 24-25, kitendo ambacho watu wengi kimewastua kutokana na kwamba ni wakati mfupi sana toka Miloud Hamdi ajiunge na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata za ndani kabisa kutoka kwa watu wa karibu na uongozi wa klabu ya Young Africans zinasema kuwa Miloud Hamdi alikuja katika kikosi cha Young Africans kwa makubaliano ili kumalizia msimu huu, wakati ambapo Young Africans wakiwa wanatafuta kocha ambaye atatosha kuiongoza klabu hiyo ya Young Africans na kuifikisha katika nchi ya ahadi. Ikumbukwe katika malengo makubwa ambayo Young Africans wamejiwekea ni kufika katika hatua ya robo finali kombe la klabu bingwa barani Afrika CAF, ili kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao, basi wameona kwamba pia Miloud Hamdi hatoshi kuenenda na kasi ya mafanikio ambayo wanaitaka Young Africans. Mpaka sasa kumekuwepo kwa taarifa zinazoenea katika mitandao ya kijamii kwamba Miloud Hamdi huenda akaondoka zake katika klabu hiyo mapema sana mwishoni mwa msimu huu. Mara baada ya kutamatika msimu huu haijajulikana kama atarudi Singida Black Stars kwa kuwa mwanzo ama atatafuta klabu nyingine ili kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Young Africans sasa anahusishwa Young Africans kati ya makocha wawili ambao wanahusishwa kujiunga na klabu hiyo ni pamoja na huyu hapa aliyekuwa kocha wa Al Ahly Maurice Cole, lakini pamoja aliyekuwa kocha wa Wydad Athletic Casablanca tunamzungumzia Laurian Mokwena ambaye alikuwa pia ni kocha wa Mamelodi Sundowns mara baada ya kutimkia huko Wydad Casablanca, lakini naye mambo yamemuia magumu na wamesha kwisha kumalizana naye. Kinachofanyika hapo ni kumalizia mechi zilizobaki ili kuhakikisha kwamba wanaachana na kocha huyo ambaye anaitumikia kikosi hicho cha Wydad Athletic Casablanca. Mambo yanazidi kuwa mengi sana, lakini si hivyo tu, makocha mbalimbali ambao wameonyesha nia na wameshakwisha kutuma email katika kikosi cha Young Africans kwa makocha ambao tayari wameshaonyesha nia ya kuifundisha klabu hiyo ya Young Africans na kuhakikisha kwamba klabu hiyo inafikia hatua zake ambazo wanazitaka kama klabu, ni pamoja na kocha wa ASEC Mimosas ambaye kwa sasa anaitumikia klabu hiyo. Lakini si hivyo tu, kocha pia wa Marumo Gallants kutoka huko South Africa naye pia ameonyesha nia ya kujiunga ya itumikia klabu hiyo ya Young Africans kama head coach wa klabu hiyo. Kinachosubiriwa sasa ni Young Africans wenyewe kama watamalizana na kocha huyu Cole kutoka aliyekuwa kocha wa Al Ahly kutoka hapo Misri. Huenda klabu ya Yanga ikawa ni ya moto zaidi kutokana na kwamba itapata kocha ambaye anahitaji kasi, lakini pia ana nidhamu kubwa ya kumiliki mpira, lakini pia hamu yake ni kuhakikisha kwamba kila klabu ambayo anakwenda kuitumikia anahakikisha kwamba inapata mafanikio makubwa kama jinsi ambavyo profile yake ameitengeneza. Moja kati ya kocha makini sana ambaye huenda pia vilabu vingine vikubwa wakatamani kuwa miongoni mwa benchi la ufundi kocha huyo ambaye kwa sasa anaonekana kama hana thamani hapo katika kikosi cha Al Ahly hapo Misri kwa kosa la kutowafikisha katika hatua ya fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika CAF. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, na sisi tukasema tukuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kutoka. Kwa taarifa tulizonazo tayari aliyekuwa kocha wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi ametimka katika kikosi hicho cha Young Africans. Licha ya kwamba ametoka kwa mafanikio makubwa, lakini Young Africans hawajaonyesha nia ya kubaki naye na tayari ameshakwisha kusaini mkataba wa mwaka moja katika timu moja huko Misri. Taarifa kubwa ambayo tunayo hapa na sisi tukasema tukuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako kocha huyo ambaye ametoka katika klabu ya Young Africans. Taarifa iko hivi: aliyekuwa kocha wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amejiunga na Ismailia Sports Club ya Egypt kwa mkataba wa mwaka moja. Kocha Miloud Hamdi amejiunga na Ismaily na makocha wawili wasaidizi ambaye ni Hamadi Sogol, kocha msaidizi na raia wa Belgium, pamoja na Molian Silman, fitness kocha kutoka Tunisia. Kocha Miloud Hamdi msimu huu akiwa katika technical bench la Young Africans amebeba makombe matatu ambao pia ni muungano, kombe la ligi kuu NBC pamoja na CRDB Bank Federation. Ismailia ilimpa Miloud Hamdi mshahara mara mbili ya aliyokuwa akiupata katika klabu ya Young Africans. Wamemtangaza leo kuwa Miloud Hamdi atakuwa ni head coach wa klabu hiyo ya Young Africans licha na mafanikio makubwa ambayo ameyapata, lakini haijatosha kubakia hapo katika kikosi cha Young Africans. Kocha Miloud Hamdi alitaka kubaki katika kikosi cha Young Africans licha japokuwa alikuwa na ofa kutoka Ismailia alikuwa lakini pia Monastir na El Safety na nyingine nyingi kutoka South Africa nao pia walikuwa wanahitaji huduma ya Miloud Hamdi, lakini kutokueleweka kwa Miloud Hamdi na uongozi wa klabu ya Young Africans ameamua kusaini mkataba moja huko katika klabu ya Ismailia huko Egypt. Kocha Miloud Hamdi Aliipa kipaumbele klabu ya Young Africans kwamba endapo watafungua mazungumzo na kocha huyo ataendelea kubaki hapo katika kikosi hicho cha Young Africans, japokuwa hapakuwa na hatua yoyote ya kimazungumzo katika kuongeza mkataba mpya. Alizungumza Miloud Hamdi. Kocha Miloud Hamdi pia mechi ya mwisho aliamini kwamba kutakuwepo na mazungumzo kati ya viongozi wa Young Africans mpaka anamaliza mchezo huo na kusafiri kurudi kwao, hapakuwa na mazungumzo yoyote.